Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza.
Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu pale jambo gumu linapobadilika na kuwa jepesi kwa muda mfupi. Kilikuwa ni kipindi kigumu kwa mjane huyu Edna Bernardo, ambaye jua, mvua na baridi kali ya usiku ilikuwa ni sehemu ya maisha yake.
Yaani mimi nakataa kulala kwa sababu ukilala nje unakaa unaogopa. Kuogopa hapa mjini kuna mtu anaweza kaza akachukua mtoto bila kujua.
Hakika alipo Mungu adui hupita mbali. Hatimaye kilio cha Edna kimefika mikononi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye anaamua kumpatia nauli na mtaji wa kuanzia biashara atakaporejea nyumbani kwake mkoani Kagera.
Na nitoe fursa hii kwa wananchi, tuna ustawi wa jamii kila wilaya. Unapokuwa na changamoto ni vyema kuwatumia hao watu. Sasa hivi tunamshukuru Mungu angalau umekaa kwa muda wote huo hujapata madhara makubwa. Lakini watoto watakuwa wameathirika kisaikolojia. Yaani maana yake watoto wameingia kwenye mfumo ambao hawakupaswa kuishi.
Baada ya kupatiwa msaada huo wa shilingi milioni 1, Edna amesema anarejea mkoani kwake kuendeleza maisha na kuwapeleka watoto wake shule.
Namshukuru, nawashukuru kwa kweli vitu mlivyonifanyia. Kwa kweli Mungu awabariki na aongezee mlipotoa. Kwa kweli mimi jinsi nilivyo, nilikuwa sitegemee siwezi kwenda nyumbani.
Ili kuhakikisha Edna na watoto wake wanasafiri, Clouds TV imefika kwenye stendi ya mabasi yaendayo mikoani Ubungo jijini Dar es Salaam alfajiri ya leo kwa lengo la kushuhudia mama huyo anavyoianza safari yake.
Nataka kushukuru mkuu wa mkoa kwa kweli. Mungu amzidishie vyote. Amenisaidia sana, nilikuwa nimehangaika sana. Na nyie nawashukuru sana kwa sababu ndio mmenifanyia mpango huyu.
Hatimaye muda ukawadia na gari taratibu likianza kuondoka. Safari ya Edna na watoto wake kurejea nyumbani ikaanza. Masaa 10 baadaye, Clouds TV inawasiliana na mama huyo mjane kwa njia ya simu kutaka kufahamu maendeleo ya safari yake.
Sasa hivi nataka nyumbani, najisikia vizuri kwa kweli. Kwa kweli najisikia vizuri. Kwa kweli nashukuru, nashukuru sana. Yaani najisikia vizuri na watoto wameshafurahi.
Ukikosa, ukikosa, yeah.